Naitwa Joan Tanisa, ni Communications Manager wa Shirika la Uhifadhi wa Mazingira Duniani la WWF kwa nchi ya Tanzania. Na tunazungumzia kidogo kuhusiana na ripoti ambayo tumeizindua jana, inaitwa The Living Planet Report, ambayo hili ni toleo la 12. Ripoti ya kwanza ilitolewa mwaka 1994 na tumekuwa tukitoa ripoti hizi kila baada ya miaka miwili. Kwa hiyo ya mwisho imetoka mwaka 2016 na sasa 2018 ndio tumetoa ripoti nyingine. So kwa ufupi, ambacho kinazungumziwa sana kwenye ripoti hiyo ambacho kimeonekana kwamba ni tishio kwa mwaka huu 2018 ni jinsi ambavyo shughuli za kibinadamu zimechangia katika kupoteza wanyamapori ambao tunao hapa duniani, ambayo ripoti inaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 60 ya wanyama pori imetoweka kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, na hii tunaongelea kati ya mwaka 1970 mpaka mwaka 2014, mwaka ambao ndio takwimu zimepatikana. Na idadi hii ama asilimia hii 60 ni kwa ujumla wa dunia nzima. Utafiti umefanyika katika nchi zaidi ya 60 hapa duniani na ndio imeonyesha kwamba asilimia 60 ya wanyamapori wanapotea kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Limegusiwa swala la ulaji wa wanyamapori na jinsi ambavyo pia imechangia kwa kiasi kikubwa katika kupelekea hiyo asilimia 60. Inawezekana ikawa ni sahihi kwa nchi nyingine, lakini huenda tunapokuja kwa hapa Tanzania hali haijawa mbaya kihivyo, kwa sababu kiukweli si kwamba wanyamapori hapa Tanzania wanaliwa tu holela holela. Hata kuwinda lazima uwe na kibali maalum cha serikali ndio uweze kuingia mbugani kwa ajili ya kuwinda. Na wapo wanyama maalum ambao wanawindwa, ina maana ni wanyama wale ambao wanaonekana ni wengi sana ndio ambao wanaruhusiwa kuwindwa kwa ajili ya kuliwa. Kwa hiyo hatujafikia katika hali mbaya kuwa hivyo. Tukumbuke kama nilivyosema ni utafiti ambao ni wa dunia nzima, lakini kwa Tanzania hatujafikia hali mbaya kama hivyo. Wanyama wanawindwa kwa kibali maalum kama nilivyosema, na kwa wale wananchi ambao wanaishi kando kando ya mbuga ambao kiukweli bado wanawinda, lakini ni kosa, na ukikamatwa unashitakiwa kutokana na taratibu na sheria za nchi jinsi zilivyo. Kwa hiyo tunawinda kwa kibali maalum na kuna wanyama maalumu ambao wanawindwa kwa ajili ya kuliwa kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo Tanzania hatujafikia hali mbaya kiasi hicho.